Fanya mimi sifanikiwi. Kwa nini? Kwa nini? Baba, wewe ndiye msaada wangu. Baba, nimekukimbilia nisiaibike. Baba, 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 naomba nisaidie. Majaribu, vikwazo yameniandama, na kutegemea wewe univushe. Yesu, Yesu, nisaidie. Baba, Yesu, nihurumie. Oh, Bwana Yesu, Yesu, nisaidie. Baba, Yesu, nihurumie.
Wapo wengi wameonewa na shetani, wanahitaji msaada wako. Wapo wengi ni wagonjwa, wanateseka, wanahitaji uponyaji wako. Baba, wasaidie, wanahitaji msaada wako.
Watazame wanandoa, kila siku ni ugomvi, wasaidie, wahurumie. Watazame mataifa wanapopigana, kila siku ni vita, watu wanauawa.
Mtazamaji, karibu tena katika wasaa wa dondoo za habari. Mimi ni Fredrick Mbaruku na tukikuletea mwendelezo wa habari kutoka huko mkoani Manyara, ambapo serikali imesema chanzo cha maporomoko wilayani Hanang' mkoani Manyara ni kupinduka kwa sehemu ya mlima Hanang' ambapo kulikuwa na miamba dhoofu iliyonyonya maji na kusababisha maporomoko na hivyo kutengeneza matetemeko.
Wajane na yatima hawana mtetezi, mtetezi ni wewe Yesu. Wajane na yatima hawana msaada, msaada ni wewe Yawe, Bwana Yesu.
Yesu, nisaidie.
Msemaji mkuu wa serikali Robert Matindi amesema serikali ilifuatilia taarifa za
Nakuomba,
Yesu, nihurumie.
matetemeko kuanzia Septemba mwaka huu hadi siku ya tukio na kubaini
sina mwingine,
Yesu, nisaidie.
kuwa hakuna hakukuwa na tetemeko lolote wala
nakutegemea,
Yesu, nihurumie.
mlipuko wa volkano. Mwisho wa dondoo za habari, endelea kusubscribe Mausi Media.
Nakuomba, nisaidie, nisaidie Bwana.